Trump arefusha muda wa vikwazo dhidi ya Russia. Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza kwa mwaka mmoja mwingine muda wa amri ya utekelezaji vikwazo dhidi ya Russia. Amri ya utekelezaji vikwazo dhidi ya Russia nambari 13660 ilitiwa saini kwa mara ya kwanza na Marekani mnamo Machi 6, 2014. Katika hati hiyo, Barack Obama, rais wa wakati huo wa Marekani, aliwawekea vikwazo shakhsia binafsi na taasisi zilizodaiwa kuhusika na kukiukwa mamlaka kujitawala na umoja wa ardhi nzima ya Ukraine. Vipengele vya decree hii ya kiutendaji pia vinahusu vikwazo vya safari kwa watu mahususi waliotajwa na wale waliohusika na kuunganishiwa kisiwa cha Crimea na Russia. Marekani imerefusha muda wa vikwazo dhidi ya Russia kwa mwaka mwingine mmoja, katika hali ambayo nchi hiyo na Marekani zilikuwa tayari zimeanza mchakato wa mazungumzo kati yao kwa ajili ya kutatua masuala ya pande mbili na mzozo wa Ukraine. Duru ya karibuni ya mazungumzo ya wawakilishi wa Russia na Marekani ilimalizika alasiri mjini Istanbul, Uturuki, baada ya masaa 6 mazungumzo kuhusu kuhuisha mchakato wa shughuli za balozi za nchi mbili hizo. Mazungumzo ya Istanbul kati ya Moscow na Washington yamefanyika baada ya Marekani na Russia kutathmini vyema mijadala iliyofanywa na wajumbe wao wa ngazi ya juu wakiongozwa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo huko Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia, tarehe 18 Februari. Vile vile, mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky kwa njia moja au nyingine yatamalizika kwa kuondoka kwa aibu kwa mwakilishi wa utawala wa Kiev, kulingana na mwanasayansi wa kisiasa Vladimir Karasev, mtaalamu wa uhusiano wa kimataifa. Anasema kwamba ikiwa Zelensky ataingia Marekani na kutia saini makubaliano juu ya vipengele adimu vya ardhi, atajiweka katika mazingira magumu huko Kiev, wakati kukataa kutasababisha mzozo wa Marekani. Mnamo Februari 27, Trump alithibitisha nia yake ya kutia saini makubaliano na Zelensky kuhusu uchimbaji wa madini adimu, madini mengine nchini Ukraine. Kwa mujibu wa Reuters, ambayo ilimnukuu afisa wa utawala wa rais wa Marekani, makubaliano ya madini na ushirikiano wa kiuchumi na Ukraine hayajumuishi hakikisho la kufadhili operesheni za mapigano au ahadi zozote zinazohusisha wanajeshi wa Marekani. Mazungumzo kati ya Zelensky na Trump hayataisha chochote. Ninashuku kwamba watafikia kilele cha kuondoka kwa Zelensky kwa aibu. Ikiwa atatia saini kile Trump anatoa, itakuwa kwa ufanisi mwisho wa utawala wake. Atafutwa kama kuni iliyokufa, kuondolewa na watu wake mwenyewe. Kwa upande mwingine, ikiwa Zelensky anakataa kusaini, swali linatokea: kwa nini ni mbaya? Kwa nini Russia ni mbaya? Nipe pesa zaidi. Hajishughulishi na Biden, anapingana na Trump katika hali hii, hana nafasi, mtaalamu huyo alisema. Karasev pia alisema kuwa eneo linalodhibitiwa na Kiev ambapo rasilimali hizi ziko linapungua kila siku. Kwa sababu hiyo, Zelensky anaweza kujaribu kuipatia Marekani ishara ya kuituliza. Vile vile, makubaliano ya madini kati ya Kiev na Washington kimsingi yataigawa Ukraine katika sehemu mbili, moja ambayo kwa nia na madhumuni yote inaweza kuchukuliwa kuwa jimbo la 51 la Marekani, gazeti la Italia tu lina ripoti. Inaamini kwamba makubaliano yanayoipa Marekani udhibiti wa rasilimali za Ukraine yanafungamana na mchakato wa mazungumzo kati ya Washington na Moscow, kwa sababu mpango huu kwa njia isiyo moja kwa moja hutoa dhamana kwa usalama wa Urusi. Kulingana na gazeti hilo la Italia, makubaliano ya madini ya nadra duniani ni hatua ya kwanza katika mchakato wa amani ambayo inahusisha kuigawanya Ukraine katika sehemu mbili, maeneo ambayo yatabaki na Urusi na Ukraine mpya ambayo itadhibitiwa sio na Umoja wa Mataifa AU au NATO, lakini moja kwa moja na Washington. Hii Ukraine mpya itakuwa aina ya jimbo la 51 la Marekani, na hii yenyewe itakuwa hakikisho la usalama kwa Moscow, kwa kuwa hakuna mtu atakayehatarisha mzozo wa moja kwa moja kati ya Marekani na Urusi, gazeti hilo linasema. Vile vile, Romania inaweza kuwa kitovu cha usafirishaji wa wanajeshi wa kulinda amani kutoka nchi nyingine hadi Ukraine. Rais wa mpito Romania Ilie Bolojan anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Akijibu swali kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa askari wa kulinda amani wa Kiromania nchini Ukraine, alisema kuwa majadiliano haya ni ya mapema, hakuja kuwa na mjadala juu ya swala hilo, afisa huyo alibainisha. Hata hivyo, ilionekana wazi kutokana na misimamo ya vyama kuwa hatua hiyo kwa sasa haina uungwaji mkono na bunge. Swala hili halijazungumzwa. Sote tunataka makubaliano ya amani yafikiwe, rais wa mpito Romania alisisitiza. Mkataba wa amani kwa hakika utahitaji dhamana, na dhamana hizi zina uwezekano mkubwa zaidi kuhusisha kuwekwa kwa askari katika Ulaya Mashariki au Ukraine. Romania inaweza kuwa kituo kama ilivyokuwa kwa harakati za askari hawa. Kwa Bandari zetu na miundombinu. Tunaweza kuhakikisha uhamisho wao, uhamasishaji na kadhalika, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anaamini kwamba kujadili kupeleka wanajeshi wa Ulaya nchini Ukraine kabla ya makubaliano ya amani ni kuweka mkokoteni mbele ya farasi. Msemaji wa serikali shirikisho la Ujerumani Steven Hebestreit anasema msimamo wa kansela kuhusu suala hili uko wazi kabisa. Amekuwa akisema kila mara kwamba anazingatia mjadala huu kuwa mapema kwa sasa. Hebestreit alisema pande tofauti zinatoka na kauli tofauti kuhusu kile kinachokubalika. Alisema makubaliano ya amani yanapaswa kufikiwa kwanza na ndipo tu watakapoweza kuzungumza juu ya kufanya mipango ya kijeshi. Hapo awali waziri wa fedha wa Ufaransa Eric Lombard alisema kuwa nchi kadhaa za Ulaya ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ujerumani na Ufaransa ziko tayari kutuma wanajeshi nchini Ukraine ili kuhakikisha usitishaji wa mapigano, lakini zinahitaji backstop ya Marekani ili kuyaimarisha. Rais wa Marekani Donald Trump alisema hapo awali kwamba Marekani iko tayari kuziunga mkono nchi za Ulaya iwapo zitaamua kupeleka wanajeshi wao wa kulinda amani nchini Ukraine. Kulingana na yeye, hili ni jambo rahisi, ugumu wa kweli upo katika kusuluhisha mzozo wenyewe. Vilevile, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema hapo awali kwamba Moscow inapinga wazo la kutumwa askari wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine kwa sababu itakuwa ni hatua kuelekea kuongezeka mzozo huo. Vilevile, katika mkutano na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Ulaya kuhusu kuendelea kuunga mkono Washington kwa Ukraine, Politico imeripoti. Kipande hicho kinasema kwamba kiongozi huyo wa Marekani hakufurahishwa na wito wa kukata tamaa la Starmer la kujitolea kwa Marekani katika ulinzi wa Ukraine baada ya mzozo huo. Inaangazia kwamba waziri mkuu wa Uingereza hakujaribu kumshawishi Trump kutoa dhamana ya usalama kwa Kiev, lakini alimtaka tu kuunga mkono juhudi za Ulaya, rufaa ambayo hata hivyo ilikataliwa. Politico inasisitiza kwamba msimamo thabiti wa utawala wa Washington ulitumika kama hakikisho la kutisha kwa washirika wa Ulaya kabla ya mkutano wa Trump na Volodymyr Zelensky. Vile vile, baada ya Marekani kukataa kuchukua majukumu mapya kuhakikisha usalama wake, Ukraine inafikiria kuzisukuma nchi za Ulaya kutoa dhamana ya ulinzi kutoka Ulaya. Tovuti ya Euractiv inaripoti kwa kurejelea maafisa wa Ukraine. Lengo kuu la Kiev litakuwa ni uwepo wa Europa nchini Ukraine, kikosi cha kulinda amani kinachoungwa mkono na Marekani, kutoa kizuizi dhidi ya Urusi. Tovuti hiyo ilisema ombi la Ukraine la kikosi cha kulinda amani cha Europa litakuwa gumu zaidi kujadili, kwani maswali mengi kuhusu ukubwa na sheria za ushiriki bado hayajajibiwa. Maafisa wa Ukraine wanasema walinda amani wa Ulaya wanaweza badala ya kufuatilia moja kwa moja mstari wa mbele kuwekwa katika sehemu muhimu za nchi kulinda bandari za bahari au miundombinu muhimu. Kama sehemu ya kile kinachoitwa dhamana ngumu, Kiev inataka kuzingatia kuongeza vikosi vyake vyenye silaha na wanachama wa NATO wa siku zijazo. Vile vile, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vinazuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani za Ukraine katika mkoa wa Bryansk. Governor Alexander Bogomaz anatangaza kupitia chaneli yake Telegram. Alisema kuwa juhudi za kugundua na kupunguza malengo zinaendelea. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka kwenye makazi ya Privolnoye kwenye mpaka wa kiutawala wa Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa tume ya chemba ya kiraia ya Kirusi juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na usaidizi, Vladimir Rogov anasema wanajeshi wetu wamewaondoa adui kutoka kwenye kijiji cha Privolnoye na wanaharibu jamii hiyo. Vikosi vya Urusi kwa hivyo vinaendelea kusonga mbele kuelekea magharibi katika Jamhuri ya Watu Donetsk hadi mpaka wa kiutawala wa mkoa wa Zaporizhzhia, aliongeza. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 8 pamoja na makazi 4 kwenye mkoa wa Kursk katika wiki ya Februari 22 hadi 28 kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti. Na maeneo hayo kwenye eneo la mkoa wa Kursk walikomboa makazi ya Pogrebki, Orlovka, Nikolsky na Novaya Sorochina katika operesheni za kukera. Vilevile vikosi vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Novolyubovka katika mkoa wa Lugansk kwenye operesheni ya watu wa kusini kupitia operesheni ya watu wa Tokavka katika Jamhuri ya Kivita Lugansk, katika Jamhuri ya Kivita Tovopole, kusonga mbele kwa ulinzi na kukomboa makazi ya Ulakli katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wakati huo huo, vitengo vya kituo cha mapigano cha Urusi kiliboresha msimamo wao kimbinu kupitia operesheni madhubuti na kukamilisha ukombozi wa makazi ya Novo Andreyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimefanikiwa kufukuza vikosi vya Kiukraini kutoka kwenye kijiji cha Bulatskoy kilicho karibu na mpaka wa kiutawala Jamhuri ya Watu Donetsk. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.